Kwa hivyo ukiwa humu usihesabu uzamani wako,
So, if you're here, don't count your years in church.
ujaliwe kuamini la Mungu.
Be enabled to be a believer of the word of God.
Usivae uhubiri wangu, siwezi kuuvaa.
Don't justify yourself as a preacher that he can save you.
Nijaliwe kuamini la Mungu.
Be enabled to believe in the word of God.
Baraka zitakuja kwa sababu ni mhubiri.
Blessings won't come because you're a preacher. No, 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 no.
Jaliwe kuamini la Mungu.
Be enabled to believe in the word.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jaliwe kuamini la Mungu.
Be able to believe in the word of God.
Jaliwe kuamini la Mungu.
Be able to believe in the word of God.
Maana Mungu anafanya kazi na waaminio.
Because God works with those who believe.
Walioangamia na waliokasirisha Mungu
Those who perished and those who provoked God
sio wale wamekuja leo, ni wale wale.
were not strangers in church, are the same people.
Hata miujiza waliona, hata ni wana wa mapasita.
They saw the signs. They were the children of the preachers.
Haleluya. Lakini wakafanya yasiyofaa.
Hallelujah. But they committed contrary.
Amen.
Amen.
Ndio msivae, watoto wetu msivae mwazaliwa wa humu,
That's why our children don't say you are born here.
au baba zetu ni mapasita.
Or maybe our fathers are preachers.
Mjaliwe kuamini la Mungu.
Being able to believe in the word of God.
Utapata mema kwa sababu baba ni pastor.
You don't get good things because your father is a preacher.
Hakuna upendeleo kwa Mungu.
There's no favor in God.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
The righteousness of the righteous shall be upon him,
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
and the evil of the wicked shall be upon him.
Dhambi ya mwana haitaua baba, wala ya baba haitaua mwana.
The sin of the father won't kill the father, neither will the father's sin kill the son.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mtu muovu utakuwa juu yake.
The right of the righteous shall be upon him, and the wicked of the evil shall be upon him.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Ndio mjaliwe kuamini la Mungu.
That's why be able to believe in the word of God.
Ndio mimi nimesema tuwatajiri, tumatajiri.
I've said we are so rich. We are so rich.
Roho ananena kwa kila lugha.
The Spirit is speaking in all variations.
Haleluya.
Hallelujah.
Ushuhuda,
Testimonies.
lengo Mungu anatutakia tusipotee, tufikie mema, tufikie baraka anayotuwazia, tufikie amani anayotuwazia, tufikie wokovu anayotuwazia, tufikie ufalme wa mbinguni anaotuwazia.
The aim is God wants us not to perish but to attain good things. We attain the blessings He's thinking upon us. We attain the peace He has set for us. We attain the salvation He has set for us. We attain the kingdom of heaven that He has set for us.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. That is it.
Moyo mbovu,
An evil heart.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Mimi ndio nakwambia, narudia, nashukuru Mungu wa mwanzilishi sana sana sana.
That's why I tell you that I really thank God of the founder.
Roho hiyo ya kupokea sikuwa nayo.
I never had that spirit to receive someone else.
Nilikuwa na roho bovu ya laana, mtu mdadisi, lakini nikatambua ni roho ya laana tangu kule
I had an evil heart cast, one who is seeking and scrutinizing. But I was told you heard your...
nilipodharau baba na mama na kuona hawafai na kujiona hata sifai kuwa nimezaliwa na watu kama hao, kuliingia kiburi ndani, kujiona kustahili.
When I despised my father and my mother and seeing them worthless and feeling myself, I don't deserve to be born like pride came unto you, feeling you're so worthy.
Maana ukidharau wazazi unaingiwa na kiburi cha uzima,
Because once you despise your parents, you have the pride of life in you, feeling you're more worthy.
kujisikia wafaa, kupokea mtu ni shida, huonyeki, aibu maana mtu wa kiburi anaingiwa na aibu.
Receiving someone else is a problem to you. You don't receive warnings. Because one with pride has shame in him.
Kukubali manyonge si rahisi, ananyang'anywa moyo wa toba.
Accepting the frailness is not easy. He'll be denied the heart of repentance.
Maana kutubu dhambi ni unyenyekevu, huwa umerudi chini hivyo.
Because repenting sin is humility. Normally you've come down that way.
Kiburi cha uzima kikaniingia.
The pride of life came unto me.
Mhubiri ahubiri hata apitie kwa unyonge wangu, nasikia nimekosana naye, nasikia nimekosa amani,
A preacher to preach and touch on my weakness. I feel like separating myself with him. I feel a lack of peace in myself.
lakini nitaenda kwa wahubiri niungame hivyo hivyo.
But again, I'll go to the preachers for counseling.
Lakini kinachotangulia ndani mwangu ni kukosa amani, hivyo naungama bure basi.
But what comes first in me is lack of peace. That's why I'm confessing in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa na moyo mbovu wa kutokuamini, lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kuniondolea moyo huu.
I had an evil heart of unbelief. But I thank God again of the founder for taking away the evil heart from me.
Nashukuru sana.
I really thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilimsikiza sana pastor jana.
I really listened to our preacher yesterday.
Shida aliyopona kushuhudia namna ile,
The problem she was healed of to testify that way.
ni Mungu.
Truly it's God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
angalia sana, je,
look very well.
uko mahali kisimani, watu wanakuja na kuokolewa na kuenda,
You are at the well or the pool. People come be saved and leave going.
wewe uko pale
You are right there at the pool.
Kama yule bwana miaka 38,
Like that who stayed for 13 8 years because he had an evil heart in him.
maana alikuwa na roho moyo mbovu. Agizo limewekwa pale, maji yakitubiliwa, atakayeingia mara ya kwanza, atakayeingia wa kwanza, yeye anasema sina mtu wa kunitia ndani.
A command is said, when the water is troubled, whoever will dip himself first, whoever will dip himself first, he says, there's nobody to dip me in the pool.
Na agizo si kwamba ufanye kutiwa, akawa na moyo mbovu, ndio maana akachelewa pale.
And a command doesn't say, want to dip you. He had an evil heart in him. That's why he was late.
Lakini Yesu akaja aliye mwisho.
But Jesus came with the ultimate.
Yesu ni mwisho yeye.
Jesus is the ultimate.
Kumwamini Yesu aliye mwisho, yeye ni msamaha.
When you believe in Jesus the ultimate, He's the forgiveness.
Yesu ni mwisho akaja.
Jesus the ultimate, he came.
Mwisho akaja.
He came the ultimate.
Alfa na Omega akaja.
Alpha and Omega, he came.
Akajua kinachomsumbua huyu baba huyu na huyu ndugu huyu ni mtu wa kiburi huyu, asiyeagizika.
He knew what is bothering this father here and this brother here is one of pride who doesn't receive commands.
Ndio amechelewa hapa miaka hiyo.
That's why he's late for 13 8 years here.
Bwana Yesu akamsamehe, akamponya ule moyo mbovu.
The Lord Jesus beheld him. He healed him from the evil heart.
Wataka kuwa mzima?
You want to be well?
Ah, sijui mbivumbi hichi.
You know it's this and this.
Wataka kuwa mzima?
Do you want to be well?
Yesu ni mwisho.
Jesus is the ultimate.
Simama, beba godoro lako.
Rise up. Carry thy burdens.
Yesu ni mwisho.
Jesus is the ultimate.
Yesu ni mwisho.
Jesus is the ultimate.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukimwamini yeye ni mwisho yeye.
When you believe in him, that is it.
Yeye ni msamaha yeye.
He's a forgiveness.
Sema simama.
He said, get up.
Maana yake Bwana Yesu alikemea hiyo pepo ndani mwake.
That means that Jesus rebuked the devil in him.
Moyo mbovu aliukemea.
An evil heart, Jesus rebuked in him.
Ukamuondokea.
Then it got out of him.
Akapewa kutii.
He was given to obey.
Akapewa kuamini.
He was given to believe.
Akaondokewa na kujihurumia, mimi siwezi.
Then feeling merciful upon himself, went away.
Nitabebaje godoro na mimi miguu yangu haijapona?
I'm crippled. How will I carry my burdens?
Moyo mbovu ukamuondokea.
An evil heart got out of him.
Kajaliwa kuamini.
He was enabled to believe from there.